Nimeangalia kuna mradi wa maji wa bilioni 440 ambao unakwenda kuwa na lita sijui bilioni sijui 15 maeneo yatakayopita maji, nalo ni sekta ambayo Dr. Samia ameigusa. Piga makofi kwake. Elimu sekondari, shule za misingi, madarasa yamejengwa. Yaani hapa nikikaa nikianza kueleza tutafika mpaka usiku, lakini itoshe kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia katika rekodi ya marais bora Afrika. Rais wetu anaheshimika katika marais bora Afrika, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yamefanyika mengi, na ndio maana nasema nawapongeza kwa kuweka hii siku maalum ya kumbukizi kwamba bwana, kuna miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine kubwa, Tanzania imebaki kuwa kisiwa cha amani. Hatuwezi kufanya shughuli zingine zozote kama hatuna amani. Nyie ni mashahidi, nchi mbalimbali zimekuwa zikiitumia Tanzania kama darasa kwamba wenzetu nyie mna amani. Shukrani hizi zimwendee Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Serikali ya mkoa wa Simiyu ilipokea bilioni 65 kwa ajili ya ujenzi wa shule mbalimbali ndani ya mkoa huu pamoja na wilaya zake, lakini fedha hizo pia zilitumika kujenga chuo cha VETA. Tulipokea fedha za ujenzi wa shule zaidi ya bilioni 4.1 ya shule ya wasichana ambayo imekamilika na inatoa huduma, iko wilaya ya Bariadi. Na mwaka jana tulipokea bilioni 4.1 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ambayo inaendelea na ujenzi wa taifa hili. Katika sekta ya afya tulipokea bilioni 22.2 na miradi baadhi iliyotekelezwa ni ujenzi wa majengo manne mapya katika hospitali ya rufaa ambayo yanagharimu zaidi ya bilioni 7.4. Lakini tulipokea vifaa tiba, x-ray machine pamoja na CT scan na vifaa vingine vyenye thamani ya bilioni 6.3. Sambamba na hilo tulipokea fedha za ukarabati wa hospitali kongwe katika halmashauri ya mji Bariadi, Maswa pamoja na Meatu kwa gharama ya bilioni 3.6. Pia tulipokea fedha nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, za ujenzi wa hospitali mpya tatu na vituo vya afya 15 na zahanati 33. Pigeni makofi mengi wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe fedha hizi ni katika kipindi cha miaka 4. Hapo awali wananchi walikuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda Bugando kupata huduma. Niwaambie leo wananchi wa Simiyu, huduma zile za kibingwa zinapatikana katika hospitali ya rufaa. Vipimo ambavyo vilikuwa havipatikani miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais ameleta fedha na vimenunuliwa vifaa ikiwemo CT scan na x-ray mashine za kisasa.